Cha Kamirithu, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, baada ya mwalimu mmoja kuuawa kinyama kwa kudungwa kisu katika hali ya kutatanisha. Irene Ng'endo ambaye alikuwa mwalimu wa shule ya msingi ya kata ndogo ya Ndeiya anadaiwa kuvamiwa na mhalifu huyo nyumbani kwake majira ya saa 3 usiku ambapo aliuawa kwa kuchomwa kisu. Familia na marafiki wametoa wito kwa vyombo vya uchunguzi kuharakisha uchunguzi ili kubaini chanzo cha kifo cha mwalimu huyo.
Mburu alikutwa na mkora akamdunga kwa kisu na akaaga. Irene ni bibi ya my cousin, na tuko na huzuni sana kama familia kwa sababu tunaomba tupate kiini cha hii mauaji. Tunaomba serikali na Kenya Police na DCI watusaidie kama familia ili tuweze kujua nani aliua mwalimu Irene, sababu alikuwa mtu ambaye ni mtu mzuri kwa familia, kwa jamii, ni mtu ambaye amekuwa na amani sana, na kama familia tuko na huzuni kubwa sana. Kwa ile nyumba pale ambayo inaendelea kujengwa, huyo mhalifu tunaelezewa aliingia kutoka nyuma, akaruka, akapanda zile stairs, akakuta Irene pale kwa mlango ya kwake, akaingia na ndiposa akamfanyia hiyo kitendo cha kumuua.
Mapenzi yetu kama familia, tunaomba Mwenyezi Mungu ambaye aliyo hai na aliyo mbinguni pamoja na serikali ishukue watu na haki itendeke kwa yoyote alifanya hiyo kitendo. Serikali mshukue na Mungu amuone, ndio hii mambo itutoka kwa roho, tujue vile ilienda.
Na mtazamaji, tukisonga mbele, mpango wa serikali.